Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baada ya siku tatu Kurasa kuripoti juu ya wakazi wa mtaa wa Kwakasian Mabibo External jijini Dar es Salaam kuwa katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao kutokana na magonjwa ya mlipuko yaliyoanza kuathiri afya zao, hali iliyosababishwa na taka nyingi zenye kutoa harufu mbaya zilizokuwa zikitupwa katika mtaa huo, mamlaka husika zimeanza kutafuta ufumbuzi wa swala hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wa mtaa huo wamesema kuwa mara baada ya taka hizo kuendelea kutupwa katika eneo hilo kwa madai ya baadaye kuwa zitafunikwa na kifusi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo, sasa wameanza kuona kero hiyo ikianza kutatuliwa.
Kwa siku mbili hizi kidogo kuna nafuu kidogo, kwa sababu yule mkandarasi kwanza alizuiliwa na mamlaka iliyompa kazi baada ya wananchi kuresist, akaacha kuleta takataka. Na wananchi waliomba badala ya takataka kiwekwe kifusi kuzuia ile takataka ambayo ilikuwa inatoa harufu, na kweli alifanya, japo akafanya kwa ukubwa, lakini angalau eneo kubwa limefunikwa.
Sema sisi maoni yetu hatuwezi tukasema hizo takataka ziendelee kumwagwa au zisiendelee kumwagwa. Tunachoomba muitishe, ukamwambie mwenyekiti aitishe mkutano ili tukae na wananchi wote kwa pamoja. Sisi mnavyotuona si kama sisi, ni kwamba hii kero ni wananchi wote, ili tukae kwa pamoja ili tupate maoni tufanye nini.
Kama ni kumjengea mtu mazingira, sio kumletea uchafu. Utoe uchafu mahali pengine umletee, umwambie unajaza bonde, unatafuta cha kujaza pale. Kwamba je, kuzuia kujenga barabara au kuzuia bonde ni matakataka au watatumia njia gani? Na yale matakataka wanayoyaleta yanatuathiri, lakini walitulazimisha yawepo.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA imesema jumla ya maduka 36 yamebainika kuuza maziwa ya watoto ambayo hayajasajiliwa na mamlaka hiyo. Hayo yamebainishwa kufuatia ukaguzi wa maduka makubwa 107 yanayouza vyakula mbalimbali maarufu kama supermarket katika jiji la Dar es Salaam kati ya tarehe 10 na 21 mwezi Machi. Akizungumzia ukaguzi huo hii leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TFDA Bwana Hiiti Sillo amesema pia wamefanya ukaguzi katika maduka ya kuuza vinywaji vya kuongeza nguvu, huku maduka 39 yamebainika kuuza chumvi zisizokuwa na madini joto, hali inayohatarisha afya za walaji.
Wanapaswa kuelewa kwamba sheria inawataka kuja kuomba vibali na wakaguliwe na TFDA moja kwa moja au kupitia wakaguzi wa halmashauri katika manispaa ambazo zinahusika. Kwa hiyo tumesema kwamba pamoja na kuchukua hatua hizo, lakini pia wamepewa elimu ili siku nyingine wasikute kwamba wanafanya makosa, lakini wengine pia wanaotarajia kufanya biashara hizo basi wahakikishe kwamba wanazingatia sheria.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa jiji la Dar es Salaam leo umeendelea kufanya operesheni kali ya kuvunja vibanda na kuwaondoa wafanyabiashara wanaofanya biashara ndogo ndogo katika sehemu mbalimbali zisizoruhusiwa jijini Dar es Salaam. Kurasa leo ilitembelea na kujionea operesheni hiyo iliyokuwa ikitekelezwa chini ya ulinzi mkali wa polisi na mgambo wa jiji, huku wafanyabiashara hao wakitii kwa shingo upande operesheni hiyo kufuatia amri iliyokuwa ikitolewa wakati wa zoezi husika.
Kwamba sisi kwa ujumla tushadhurika kwa sababu ni biashara na maisha yetu kila siku yako hapa, tunatafuta hapa, riziki zinapatikana hapa. Kwa hiyo jambo kama hili lazima sisi tuzurike. Kwanza moja, tulikuwa na mameza hapa ameshavunjwa, tulikuwa na biashara zetu vingine vimebebwa, matole kwa kibao hapa amechukuliwa, kuna baadhi ya mizigo imeondoka. Kwa hiyo bado mpaka leo tuna hasara. Alafu pia tuelewe kwamba tutafanya nini. Wamebomoa, wamevunja, kwamba tuondoke sasa, tunaelekea wapi au tutafanya biashara gani tena hapa? Pamekufa ndo basi au tutaendelea kuwepo au wana mpango gani au ni zoezi aina gani, hatuelewi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.